Leo ninayo furaha kubwa sana kwa kukutanishwa na wadau katika hafla hii ya kukabidhi tuzo za washindi wa mashindano ya nne ya KAIZEN. Kwa tunafahamu kuna mashindano ya kwanza yalifanyika, mashindano ya pili yalifanyika, mashindano ya tatu, lakini leo ni furaha kubwa kwangu kwamba nimekuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya kutoa tuzo za nne za kitaifa. Kwa namna ya pekee nawapongeza sana waandaaji kwa kufanikisha shughuli hii. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote mlioko hapa kwa kuitikia mwito wa kushiriki katika tukio hili muhimu. Niseme tu kidogo kwamba we are very proud of you, Honorable Ambassador and the representative of JICA and all other colleagues from JICA for leading this important initiative in our country. Thank you so much. We are hoping that you will still keep it, and as you have said, we have heard that this is nearly the end of the second phase of the program, but we are looking forward for the third phase of the program before we go for 2025. Thank you so much. Ni waombe waandishi wa habari nanyi niwashukuru sana kwa kuwepo, na niombe mtangaze mazuri yote ambayo nchi yetu inayafanya. Kwa hiyo ninategemea kuona mambo mazuri hasa kwenye sekta yetu ya viwanda na biashara ambazo zinafanyika ndani na nje ya nchi. Ndugu washiriki, nimefahamishwa kwamba falsafa ya KAIZEN ni mbinu bunifu na jumuishi katika kuongeza ubora na tija kwenye uzalishaji wa viwanda vyetu tulivyonavyo. Lengo ni kupunguza upotevu na gharama zisizo za lazima na kuweza kuhimili ushindani ndani na nje ya nchi. Falsafa hii ilianza nchini Japan na kuenea kwenye nchi za Asia ambapo imechangia katika kukuza uchumi wa nchi hizo kwa kasi kubwa. KAIZEN ni kati ya mikakati inayotarajia kutekeleza malengo ya Afrika tuitakayo kufikia mwaka 2063. Ndugu washiriki, lengo la mashindano na tuzo za KAIZEN kwa washiriki ni kutoa fursa kwa wadau kubadilishana uzoefu na kuhamasishana kuhusu uendelevu na uongezaji wa tija na ubora kwa kutumia falsafa hii ili kukuza sekta ya viwanda kwa kasi nchini. Lakini pia mashindano haya yamedhamiria kumpata mshindi atakayeiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya KAIZEN barani Afrika ambayo yatafanyika mwezi Septemba mwaka huu, mwaka 2020 nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo mshindi wetu wa jumla atakayepatikana hapa tunamuomba sana ajiandae vizuri, kwa sababu ataiwakilisha nchi kwenye mashindano haya yatakayofanyika Septemba kule nchini Afrika ya Kusini. Ndugu washiriki, Tanzania kama nchi nyingine ni mshiriki katika utangamano wa biashara, yani business integration ulimwenguni kwa ujumla. Hivyo ikiwekeza kwenye sekta ya viwanda pasipo misingi thabiti katika ubora na tija, itajikuta imejitoa katika ushindani wa soko. Napenda kusisitiza hapo umuhimu wa kuzingatia ubora na tija katika uzalishaji na biashara na jinsi ambavyo falsafa ya KAIZEN italeta ama imeshakwisha kuleta ufumbuzi wa swala la viwanda. Ndugu washiriki, nimefahamishwa pia kuwa sherehe ya leo inahitimisha mashindano ya nne kama nilivyokwisha kusema ya kitaifa, ambapo washindi watakabidhiwa tuzo mbalimbali. Mbali na kukabidhiwa tuzo hizo, mshindi wa kwanza kitaifa kama nilivyosema ataiwakilisha Tanzania kwenye kongamano la KAIZEN barani Afrika litakalofanyika Afrika ya Kusini Septemba. Hivyo najisikia mwenye furaha kuhusishwa na tukio la leo na hasa kwa kukutanishwa na wadau muhimu katika mustakabali wa maendeleo ya sekta ya viwanda nchini. Ndugu washiriki, napenda kuungana na Mheshimiwa Balozi wa Japan kuwapongeza washiriki wa Tanzania Waliotuwakilisha kwenye mashindano ya KAIZEN yaliyofanyika nchini Tunisia mwaka jana.